Penzi la Paula na Jux linazidi kunoga, yani hapa kilichobakia ni mapicha picha tu ya wawili hao wakiwa pamoja, na sielewi wataficha mpaka lini, lakini naamini ipo siku tu litatokea la kutokea, kwa sababu tumeshashuhudia mengi kwa watu wengi wanaoanzaga kwa vificho, wanaoanzaga kwa siri, lakini baadaye wanashindwa kuvumilia. Utakuta wanajiposti wenyewe ama tu watu wanawanyaka huko na kutupostia, lakini nzuri inakuwaga ni ile ya kupostigi wenyewe. Yes, ile ndio inanoga, kwa sababu hata kwa upande wa Rayvanny pia alishindwaga kuvumilia, walificha, lakini baadaye ndo vile akaweza kuvujisha zile posti ambazo aliziweka kwa muda mchache akazifuta, lakini muda huo jinsi ambavyo mtandao huu utandawazi, watu wakachukua haraka sana na ikaanza kusambaa huku na kule. Matokeo yake ndo hivyo, tukajua kwamba wawili hao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi kile. Yes, na mara nyingi sana Paula hawezaki kuvunga katika haya mambo, na ndio maana hata baada ya kuachana na Rayvanny tukagundua kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine kwa vitu ambavyo anaviposti posti, status zake, mambo ambayo anayaandika, lakini zaidi vizawadi zawadi ambavyo huwa anatupostia, ni dhahiri kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Na stori za hivi karibuni zinatujuza kwamba Jux na binti Paula wako kwenye mahusiano, na vile vile Rayvanny eti ni mtu ambaye anafahamu, na pia alienda kumuuliza Jux akavunga akasema hapana, mimi sidate naye, lakini uchunguzi ulivyofanyika ikaonekana kwamba Paula pale kwa Jux anaendaga sana. Sasa siku za hivi karibuni, of course ni kama siku ya jana juzi hivi, location ya Paula pamoja na ya Jux unafahamu ilikuwa inasoma sawa kabisa, yani huyu yuko South Africa, huyu yuko South Africa, sema tu huyu yuko alikuwa Johannesburg na huyu yuko Nelson Mandela, lakini wote walijulikana kwamba wako pale, licha ya kwamba Harmonize naye aliweza kushare posti zake akiwa na familia yake hii Kajala pamoja na Paula, lakini ndo hivyo, watu wengi walienda pale kwenye posti ya Jux alivyoposti kwamba yuko South Africa, na watu wengi sana wakasema kumbe mko pamoja. Sasa basi kuna kitu ambacho kimetokea kwa wawili hawa huko South Africa. Kuna posti ambayo design fulani hivi kama inaonyesha wakiwa pamoja, licha ya kwamba Paula hatumuoni, lakini kwa kuwa ni watu ambao wanahisiwa kuwa pamoja, pengine hata hiki ambacho Jux amekiposti kupitia kwenye Insta story yake, basi bila shaka alikuwa na huyu boyfriend wake. Of course taarifa za awali ziliniambia kwamba Paula amesharejea Bongo. Yes, lakini ameendelea kuposti picha kadha wa kadha hata leo hivi ninavyozungumza muda huu kwamba bado yuko South Africa. Sasa hapo bado ni kuna mkanganyiko. Alafu kwa upande wake Jux naye bado anaweza kuposti location ambazo ni za kule South Africa. Na unafahamu ni watu ambao wanafanya kazi moja, yani kazi yao ama kazi ya nguo ama biashara wanayoifanya ni biashara ya aina moja. Kwa bila shaka kupitia Jux Paula anaweza akaenda viral kwenye biashara yake, kwa sababu unapokuwa na mtu ambaye anafanya kitu kama unachokifanya wewe na akajitoa kukusaidia ama akawa ni mtu wako wa karibu, basi unatakiwa umtumie vizuri, na hasa unapokuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo hata huko South Africa pengine alipeleka kwenye chimbo za kutafuta ama ambayo anaweza kupata mizigo mizuri, nguo nzuri, nguo swafi kabisa. Na ndio maana hata Paula kupitia kwenye peji yake alitujuza kwamba bana kuna mzigo mpya ambao umeingia. Kwa bila shaka this time alienda kufungasha kutoka huko South Africa na boyfriend wake Jux. Kuna hii video ambayo inamuonyesha Jux yuko hapa. Bila shaka ni hotelini. Na hii video haionyeshi ni nani ambaye anachukua hii video, lakini kwa namna fulani hivi watu wamehisi kwamba huenda atakuwa ni binti Paula ndiye anayefanya haya mambo, ndiye anayefanya haya manjonjo. Wawili wanapokuwapo wala hakiharibiki kitu. Na ndio maana hata bila kuuliza video za Rayvanny, I mean za Harmonize anazichukua nani, moja kwa moja tunajua tu kwamba huyo ni Paula ndiye anayechukua. Lakini kwa kuwa I mean ni Kajala, lakini kwa kuwa mahusiano ya wawili hawa bado hayajawa official ama bado hawajataka kuyaweka public, ndio kitu ambacho wanatuficha ficha, lakini wataalamu wa mambo tayari wameshajiongeza na kusema kwamba hapa huyu ni Paula ndiye ambaye amemchukua video, kwa sababu tulijuzwa kwamba ninyi mko pamoja. Kwa vyovyote vile kama familia nzima imeenda kule, popote anapokuwa Kajala na Harmonize sio lazima na Paula aweze kuwepo. Kwa pengine Paula anakuwa zake na boyfriend wake huko, wale kule nao wanaenjoy kule kivyao.
Japokuwa wanavunga, lakini naamini ipo siku tutakuja kufahamu tu mbivu na mbichi ni zipi. Kwa hiyo yule King Boo jamani, watu wanataka kutuaminisha kwamba ni ndio huyu Jux ndiye King Boo wake Paula, kwa sababu kuna siku Paula aliweza kuposti vizawadi zawadi fulani hivi kupitia kwenye Insta story yake, I mean Snapchat yake, akimshukuru akisema thank you King Boo, King Bo ama King Boo of course ndo Kiingereza hiko, akimshukuru King Boo wake. Kwa hiyo yeye anamuita huyo King Boo boyfriend wake wa sasa, na sio vile ambavyo unafahamu kwenye mahusiano kila mmoja anakujaga na swaga zake. Wale kule walikuwa wanaitana Bonnie and Clyde, yani hawa Rayvanny pamoja na Paula alikuwa anaitana Bonnie and Clyde, lakini huku wamekuja na swaga nyingine kabisa tofauti na zile, kama vile ambavyo wale kule wanaitana Chibaba na Chimama, Wema Sepetu na Whozu, basi huku napo anamuita King Boo. Sijajua boyfriend wake anatumia jina gani kumuita Paula, ipo siku tutajua tu akianza kupostiana, lakini ndo hivyo, siku zote wanasemaga lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Mimi sijajua kwako au unalitazamaje hili penzi, licha ya kwamba Jux ni mkubwa kweli kweli kiumri. Tena tunaweza tukasema pengine hata ni zaidi ya Rayvanny, lakini ndo hivyo, Paula tunaambiwa kwamba amekufa, ameoza hapo, haambiliki, hashikiki, na ni vile ambapo hata Jux mwenyewe tu hatukuwahi kusikiaga story za mahusiano yake kwa sasa, sababu kuna kipindi mara watu walikuwa wanasema yuko na Huda, mara sijui yuko na Maua Sama, mara nane, lakini ni muda mrefu kweli. Yani tangu aweze kuachana na Vanessa Mdee, Juma Jux bado amekuwa ni mtu ambaye hayuko huru kwenye mahusiano ambayo anakuwa nayo hapo kati. Ni machache sana ambayo anakuwa yanajulikana kwamba yuko na huyu, mengine ni maneno maneno tu kutokana na ukaribu wa wawili hao, lakini ile official kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na huyu kama ambavyo tulikuwa tunajua kwa Vanessa Mdee ni kitu kigumu. Sasa pengine Jux ana malengo na huyu Paula, lakini jaribu kutazama haya majina, huyu huku Paula, huyu Jux, unaona kabisa hapa kuna namna ambayo sijui ni nani atamfuata mwenzie kwenye dini yake, ama ndo vile kwamba age is just a number, na vile vile hata kwa habari ya dini si kitu, kwa sababu hata ndoa za bomani huko zipogo. Bana, mimi sijui unawaza nini ukiwaona hawa wawili, unafikiri watafikia tamati kweli? Maana mapenzi yanazidi kunoga na hakuna kitu kizuri asikwambie mtu kama yale mapenzi mapya mapya, yani lile penzi ambalo ndo linaanzaanza. Jamani, dunia yote unajiona ni yako, yani wewe ndo wewe, hauambiliki, haushikiki, unatamani hata kuruka ukuta nyumbani kwenu uende kwa bebe, unatamani hata usiku mzima wewe usilale, uongee na bebe ama mchati kuanzia usiku mpaka asubuhi. Jamani, ya acheni kabisa, acheni. Paula yuko na Jux jamani. Hiyo video hapo inaelezwa ndiye Paula ambaye amemchukua video Jux. Je, kuna kupona hapa? Anyway, achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nikutakia.